Nĩ ngatho eroreri a Ithamĩro TV o ũndũ ũmwe na kwa Wanduo wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ no twarehe mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwaka o haha rĩngĩ, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenya, tũmenye oimĩte kũ, nũ, akinyĩte haha akinyĩte atĩa. Koguo nĩ tũgũkwĩhoya wĩikare hau na tũtwarane hamwe nawe. Habari yako mchungaji?
Salama sana, nashukuru.
Okay.
Naam.
So utasalimia mtazamaji majina yako, alafu tuendelee.
Naam. Asante sana. Nawasalimu watazamaji wote mahali popote mlipo katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Pastor Edwin Mwaka na nashukuru sana kwa hii channel na hata kuweza kuongea pamoja na nyinyi. Nimekuwa nikiongea na nyinyi kwa interview zile za zilizopita, na pia nashukuru ya kwamba pia siku ya leo tumekutana tena. Mungu amefanya siku mzuri tuweze kukutana na tuweze kujuana zaidi. Na nafikiri mmekuwa mkiniona mnashangaa huyu ni nani, ametokea wapi. Ni vizuri muweze kunijua vizuri ili hata mnapoongea na mimi mnajua mimi ni nani na mimi nimetokea wapi. Kwa majina ni vile nimewaambia, naitwa Pastor Edwin Mwaka na mimi ni pastor ambaye huwa nasema ni pastor ambaye nimekombolewa, ni pastor ambaye nimezaliwa mara ya pili, sababu niliwahi kuwa pastor ule mwingine na niliwacha pastor wale wengine pande hiyo. Kwa hivyo mimi ni pastor mwingine different ambaye alitoka katika makanisa ya kudanganya watu, makanisa ya kutumia uchawi, makanisa ya kutumia nguvu za giza, na nikatoka huko sasa nikakuja nikaweza kubadilika, na nilipitia mambo mengi sana. Nimekaa nikitoka kwa hiyo makanisa, nimekaa nje for 8 good years before nikuje kwa media kueleza watu kile kinaendelea, na ni Mungu aliniongelesha akaniambia kwamba enda ukaeleze watu kile ambacho kinaendelea kwa ile makanisa. Nilikuwa nimekataa, lakini Mungu aliniongelesha akaniambia enda, sababu nitakulinda na nitakuwa pamoja nawe. Enda ambia watu kile ambacho kinaendelea kwa hii makanisa, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho na Yesu Kristo anarudi hivi karibuni kuchukua kanisa lake, na makanisa imekuwa more dangerous hata kuliko shetani. In fact, sasa shetani anatumia makanisa sana kupeleka watu jehanamu hata kuliko vile anatumia mapepo. So niko hapa siku ya leo kujieleza mimi ni nani na nimetoka wapi. Mimi nimezaliwa Voi na mahali panaitwa Mwatate. Wazazi wangu wote wawili walikuwa Waislamu na baba yangu alikuwa pia Muislamu kabisa kamili, sababu tumezaliwa huko msikiti ambaye sitataja ni wapi kwa sababu najua wangali hai na wananiona, sitataja ni wapi, but hiyo msikiti ilipeanwa na babu yangu. Babu yangu ndiye alipeana msikiti huo ili uweze kufanyiwa ibada na mahali pale. Lakini kitambo sana ni kitu ambacho niliambiwa, sababu nilikiwa mdogo, tukiwa wadogo sana, nikaambiwa eti baba yangu alikuwa ameenda Mombasa, na alipokuwa Mombasa kule kulikuwa na open air ya Wakristo. So akiwa katika hiyo open air akaweza kupewa Biblia ndogo ya Gideons, na akakuja na hiyo Biblia nyumbani. Alipokuja na hiyo Biblia nyumbani ni kama ndugu zake waliona hiyo Biblia na wakafikiria anataka kubadili dini. Kwa hivyo kuna mpango ilifanywa, akachukuliwa na akawekwa mahali ambapo kulikuwa na kitu kinaitwa man eaters, mahali kulikuwa na lions. Akawekwa mahali pale na akaweza kuraruliwa na simba live, na ilikuwa ni kitu ambacho ni cha uchungu sana. Kwa hivyo tulimpoteza hivyo, aliraruliwa na simba kabisa akamalizika, na kichwa tu nilipatikana, lakini sasa mwili na sehemu za mifupa ndio ilipatikana. So hivyo ndivyo alikufa, na tukatoka huko tukaelekea kaa Mombasa na mama yetu. Tulikuwa watatu wakati huo, mimi nikiwa ndio wa kwanza. So tukawa tunakaa na mama yetu kule Mombasa.
Alafu baadaye kwa bahati mbaya pia mama akagonjeka, na nafikiri ilikuwa pneumonia, tuliambiwa hivyo. Na sasa mama pia akaweza kutuacha baada ya siku chache. Nafikiri ilikuwa tu kitu kama wiki 3 apart, mama akatuacha. So alipotuacha tukiwa watatu, tukawa yatima. So tukawa tunakaa na mjomba, mjomba ambaye alikuwa ni ndugu ya baba yangu. Tumekaa naye na akawa ameoa, akachukua mwanamke mwenye alikuwa anatusaidia kama house girl, ambaye ndio tulikuwa tunamjua kama mama yetu juu tulikuwa wadogo. So kwa bahati ingine tena mbaya, mtoto ambaye mama aliwacha alikuwa mdogo sana, the last born, naye akagonjeka tu. Siku moja akapelekwa kwa hospitali na baada ya siku 3 naye akatuacha. Huyo mtoto mdogo alikuwa ananyonya, alikuwa kama mwaka moja na nusu. So huyo mtoto akatuacha tena hivyo, so tukabaki wawili, mimi pamoja na dada yangu. Na tulipobaki wawili, so tukawa tunakaa na huyu mama. Walikosana na huyu mama akakosana na mjomba. So walipokosana ikawa sasa anataka kutuacha, lakini mjomba akamwambia watoto hata ukiwawacha, nikiwarudisha nyumbani hao watoto wataenda tu kuteseka na watauawa. Kwa hivyo fanya hivi, chukua watoto uende na wao kule utaenda, nitakusaidia. Nayo mama alikuwa anatoka Eldoret, so hivyo ndivyo tulijipata Eldoret. So tukaja na huyu mama mpaka tukafika Eldoret. So Eldoret ndiko ambapo tulikuwa tunalelewa na huyu mama, naye pia alikuwa na watoto wengine pia pale. So tukawa tunakaa pamoja kama familia, lakini kukawa na shida mingi sana, mingi katika hiyo boma. Ikawa ni mahali hatujui, tumekuja sisi ni wageni, tungali wadogo. Like sasa mimi nilikuwa nafikiri ndio nimekanyaga 7 years now. Dadangu alikuwa ndio anaelekea kama 3.5 years. So tukawa tunakaa pale na dada yangu alikuwa na sickle cell anemia. So akawa anagonjeka hospitali, anagonjeka hospitali kila mara. Na siku moja mi nilikuwa nimebaki kwa boma, na kwa boma nilikuwa kazi yangu ilikuwa ni kuchunga wanyama, kuchunga ng'ombe na kuangalia vitu za boma. Nilikuwa nimeenda shule kidogo, lakini ikawa ni kama shule pia ninawacha kwa sababu sasa ilikuwa maisha imekuwa magumu sana. So nilikuwa mtu wa kuangalia tu boma ni kama nilikuwa nimeandikwa kazi. Juu sasa mimi nafanya kazi zote pale ya kuangalia ng'ombe, ya kuchunga kila kitu. Na siku moja nikiwa nimeenda kuchunga ng'ombe, niliporudi nyumbani nikapata dada yangu ni mgonjwa sana, kwa amegonjeka sana sana. So nikamwangalia nikapata ako na joto, amegonjeka, hajiwezi. So mimi nikawa tu niko pale na hao wazazi ambao tulikuwa tunakaa na wao, mzee alikuwa anafanya kazi Mombasa, lakini mama alikuwa anakaa mjini, kulikuwa Eldoret. Sisi tulikuwa tumekaa mashambani mbali na town. So huyu dadangu alipokuwa amegonjeka hivyo, nikakuja nikamwangalia, ilikuwa kitu kama mwendo wa saa 12 karibu na nusu. So nikakuja nikambeba, alikuwa ameisha nguvu kabisa, nikashindwa nitafanya nini, nitaenda wapi, hakukuwa na mtu karibu wakati huo. So nikiwa tu nimembeba hivyo, sikukuwa najua ni nini kinaendelea, lakini nilikuwa nimesikia alikuwa na sickle cell anemia wakati alipelekwa hospitali. So huyu dada yangu aliweza tu kukata roho kama nimemshika hivi. Na mimi sikujua, mimi nikafikiria tu amelala. So nikamwekelea chini nikifikiria tu amelala, na mimi nikaendelea na shughuli zangu. So wakati mama alikuja sasa na watu wengine wakaja, wale tulikuwa tunakaa na wao, ndio nikasikia wanapiga nduru, na ndio nikaambiwa ya kwamba huyo dada yetu alikuwa ametuacha. Ilikuwa uchungu sana. Wakati huo nilikuwa hata nimekimbia niende nijirushe kwa maji, ilikuwa pale karibu, lakini watu wakanishika. Ikawa ni uchungu. Sasa nikabaki peke yangu, niko kwa nchi ya watu strangers, wajui. Nimewachwa na dada yangu, nimewachwa na wazazi wangu, nimewachwa na kila mtu.
So mimi niko peke yangu. Ilikuwa ni uchungu sana. Nimejaribu kukufa mara mingi. I remember that time mateso ilikuwa mingi sana. Na siku moja nikajaribu hata kuchukua, nikachukua dawa kabisa, nikaenda kununua dawa na nikakoroga na nikakunywa hiyo dawa. Na lakini surprisingly niliumwa tu na tumbo vibaya na nikaharisha mpaka damu, lakini sikukufa. Na nikaenda kwa hospitali, nikaenda nikatibiwa. Hadi wa leo niko na shida ya tumbo, siwezi kula vitu ngumu. So nikaenda nikasaidiwa. So kwa hiyo boma nikawa tu mimi ni mfanyakazi sasa, ambaye nafanya kazi pale, na nikawa tu nimejulikana hivyo. So siendi shule. Shule nilipokuwa nimeanza kuenda sasa nikawacha, na mateso ikawa mingi. Nitasema tu baadhi ya mateso ambayo ilinifanya nikatoroka kwa hiyo boma. Mateso ya kwanza ni kwamba siku moja nilikuwa, saa ingine kulikuwa na watoto wengi pale, kulikuwa pia na watoto kutoka sehemu zingine wanalelewa hapo, ambao walikuwa wakubwa kwangu, wengi wao. So siku moja nikiwa mara mingi chakula ikiletwa, unaambiwa, "Toka enda angalia ng'ombe." So wakati unaenda kuangalia ng'ombe, unaenda unarudi, unapata either umebakishiwa tu chakula kidogo, ama saa zingine chakula kimeisha. So unakaa hivyo mpaka jioni. Sababu hiyo boma ilikuwa maskini sana, kulikuwa na umaskini mwingi, kulikuwa na njaa, kulikuwa hakuna chakula, shamba yao ilikuwa ndogo. So siku moja walikuwa wamepika kuku. Sasa nyama ya kuku, sasa tukawa tumekaa tunajitayarisha kula, na mi pia nimekuja nimejitayarisha kula, then nikaambiwa, "Enda angalia ng'ombe." So mimi nikatoka. Mahali pa kwenda kuangalia ng'ombe sio karibu sana vile, ni kama mahali pa, naweza sema ni kama 1 kilometers away from nyumbani. So nikakimbia sana kwenda kuangalia ng'ombe ili nirudi haraka nipate kama chakula iko, ni at least nikule. So nikakimbia mbio sana kwenda kuangalia ng'ombe. Nilipokimbia kufika, nikabadilisha ng'ombe, nikachukua maji, nikapelekea ng'ombe na nikarudi. So huyo alinituma hakuamini kama kweli nimefika, sababu nilifanya haraka sana. Nilikimbia mbio, nikaenda nikachukua maji, nikapelekea ng'ombe, nikarudi mbio tena ili nipate chakula. Lakini hakuamini. Akaniuliza, "Umepeleka ng'ombe wapi?" Nikamweleza. Akaniambia, "Hapana, enda chukua huyo ng'ombe umpeleke mahali fulani." So mahali penye ananiambia nipeleke ng'ombe ni double, ni kama double ni distance, yes. So sasa nikaenda tena, nikakimbia kwenda kubadilisha ng'ombe. So nilipobadilisha, saa ile nilikuwa narudi mbio, kulikuwa na hii uma, hii jembe inaitwa uma, ilikuwa imewekwa kwa gate, kwa mlango, mahali penye tunapitia. Na kwa vile nilikuwa nimekuja speed sana, nilikuja kama nimeangukia hiyo uma na ikanipasua mguu. Ikapasua mguu, niko na alama kubwa sana kwa mguu ya right hii. So ilipopasua huo mguu, niliisha, nilikosa hata nguvu ya kusimama, nikakosa hata nguvu ya kutembea, nikalala hapo. So nikawa nimechukua hiyo vumbi, nini, huko kuna a lot of sand soil. So nikachukua sand soil nikafunika hiyo mguu kwa sababu damu ilikuwa inatoka mingi sana. So nikafunika funika hiyo mguu yangu na sand soil, alafu nikalala tu hapo juu nilikuwa nimeumia uchungu. Sasa nikalala tu nikaangalia juu. So wale walinituma walipokuja wakanipata nimelala, nimeangalia juu, hawakujua ya kwamba nimeumia. Wao walifikiria nimekuwa tu kichwa ngumu na nimekuwa na kiburi. So walienda wakachuna viboko bila mi kujua kile kimenitendekea, wakakuja wakanipata pale na wakaanza kunichapa sasa. So wakati walikuwa wananichapa, wananichapa, ndio nikainua mguu juu, ndio wakaona damu. So wakawachana na mimi. So wakanichukua nikaenda hospitalini, nikashonwa mguu. So to cut the long story short, nikawa nimeteseka kwa hiyo boma sana, vitu mingi. So niliweza kutoka, nikaenda nikajiunga na watu wa street children. So street children nikakuwa huko For another 2 years nikifanya mambo ya kurokota kwa mapipa, nikifanya mambo ya kutembea mjini na kufanya mambo mabaya sana. Lakini sasa nikiwa kwa street children hapo, tulikuwa tunavuta gamu na vitu mingi na tunaletea watu bangi na vitu ambavyo watoto wa mtaani wanafanya vichafu vichafu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amenichagua, Mungu alikuwa ananihitaji, Mungu alikuwa na haja na mimi, kukawa na crusade ambapo watu walikuwa wanahubiriwa, na mimi nilikuwa nimekuja na gunia yangu pale na nimekuja na gamu. So kulikuwa na mzungu alikuwa anahubiri, na mimi nikasimama hapo nikisikiliza huyo mzungu. Na alipomaliza kuhubiri, kuna pasta Mwafrika alisimama, nayo pasta Mwafrika akauliza kama kuna mtu angependa kuokoka. So hakukuwa na watu wengi kwa uwanja. Mimi niliinua mkono wangu juu, lakini huyo pasta aliponiangalia, niko na gunia, niko na gam, mimi ni mchafu, yeye akaona ni kama huyu si mwanadamu. So hakukuwa ananiambia kuja okoka, alikuwa anaendelea kuuliza nani anataka kuokoka, akijaribu kuangalia watu wengine. Hiyo iliniuma sana mpaka nikajiuliza, kwani mimi sio mwanadamu? Kwa nini mimi nainua mkono na huyu pasta hawezi kuniona? Na kwani mimi kweli mimi si mwanadamu? Nililia sana, nilikuwa na uchungu sana mwingi. So nilipokuwa nikilia, pasta mmoja ambaye alikuwa hapo akiniangalia alikuja akanishika, akanisalimia, akaniambia kuja. Nikawacha gunia langu pale chini, nikaacha gamu, nikafuata huyu pasta. Tukaenda kwa gari lake, akaniuliza maswali, unataka kabisa kuokoka? Nikasema ndio. Na nilikuwa nimelia. Na pastor alipoona nimelia machozi akaona kweli huyu mtu ni kama anataka kuokoka. So huyo pastor aliniombea pale kwenye gari, akaniombea wokovu. Nikampokea Yesu Kristo. Siwezi taja jina ya hiyo kanisa sababu bado iko, na nikaokoka. Na baadaye akaniuliza kama anaweza kunipeleka shule na kama tunaweza enda na yeye kwake. So nikaenda, nikaoga, akanibadilishia nguo, nikavaa vizuri, nikakuwa sawa, na akaniuliza kama nitaenda shule, nikakubali. So kesho yake ikawa tunashughulika mambo ya shule. Bahati mzuri nikapata shule nikaingia. So huyo pastor alinisomesha hivyo, nikamaliza primary. Akaniuliza kama nitaweza kuendelea na masomo ya secondary, lakini kwa sababu sikuwa naelewana na bibi yake sana, ikawa akaniuliza kama nitaenda kukaa kwa children's home. So akanipeleka children's home ya mzungu fulani ambaye sitataja jina lake, yako Nakuru. So akanipeleka kwa hiyo children's home, nikaanza kukaa huko nikisoma masomo yangu ya secondary na nikamaliza my secondary education. Na akaniuliza kama anaweza tuendelee, akanipeleka kwa chuo cha walimu. Nikaendelea kusoma kwa chuo cha walimu nikamaliza. So nilipomaliza chuo cha walimu, mahali pangu pa kwanza kufundisha ilikuwa ni Kisii, na ilikuwa ni, okay, ilikuwa ni attachment. Then nikamaliza attachment, alafu nikaanza kufundisha huko Kisii primary, Kisii shule fulani huko. Then ndio nikatoka huko sasa nikarudi Eldoret, ambapo nilijiunga sasa na hiyo mambo ya makanisa, vile tulisikia nikiwaeleza kwa hiyo program zile zingine. So hayo makanisa nilipojiunga nayo, nataka tu nieleze part ya kanisa moja ambayo sikutaja, ambayo nataka kueleza ili watazamaji waweze kuelewa. Hii kanisa iko kule Nakuru na iko mahali panaitwa Egerton, iko sehemu ya Njoro. So nilienda hii kanisa na nikajiunga. Ni kanisa kubwa sana, kubwa sana, na tulijuana na mchungaji kupitia kwa, alikuwa anakuja Kisii kutuhubiria kwa Christian Union ya wanafunzi walimu, so tukajuania pale. So nilipomaliza shule nikamuuliza kama anaweza pata kazi pande hizo, sasa ndiye akanichukua akanialika, nikaenda nikaanza kukaa huko. So nilikuwa naenda kanisa yake sana, lakini kitu kilinishangaza, kanisa ilikuwa kubwa sana, Na pastor alikuwa na mali mingi sana. Ni pastor ambaye ni tajika, ni pastor anajulikana sana. So huyu pastor tulikuwa marafiki wakubwa sana, nilimsaidia sana sababu tulikuwa tukihubiri pamoja na yeye na tunatembea, tunaenda sehemu mingi, tumeenda nchi ya nje, tumetembea kwa nchi zingine tukihubiri pamoja na yeye. Na huyu pastor siku moja akaanza kunieleza, nilikuwa nauliza maswali sana, nilikuwa nauliza a lot of questions kuhusu mambo yenye nilikuwa naona kwa hiyo kanisa ilikuwa ikifanyika, vitu mingi ambazo nimecover kwa other programs, but ile yenye nataka kueleza hapa sija cover, so nataka nieleze hapa ndio watazamaji waweze kuelewa. So huyu mchungaji alianza kunieleza her story na underworld, na hiyo ndio kitu ambayo ilinishangaza sana. Mi nilikuwa mtu wa kutaka kujua sana. I really wanted to know a lot of things, especially spiritual matters, and even up to now napenda sana kujua mambo ya kiroho. So alinieleza, kanieleza ya kwamba kuna underworld, na hiyo underworld kuna watu wako huko, kuna watu wanaishi underworld, kuna watu ambao wanatembelea underworld na wanarudi hapa duniani, na ni watu tu kama sisi. Na pia kule underworld kuna mashetani ambayo inaweza kukusaidia kwenda hiyo underworld, na mashetani hiyo unaweza enda underworld kupata nguvu, ukirudi unakuwa very powerful. Watu wanakuheshimu, una prophesy, watu wanakufuata, unafanya miujiza, unakuwa na pesa mingi, unakuwa famous. So hiyo underworld iko na hizo activity. So akanieleza habari za underworld, akaniambia ni dunia tu, lakini iko chini ya bahari huko Indian Ocean. Akasema unapatanga watu wengi sana wanapenda kwenda Mombasa, especially mwaka ikiisha, watu wengi wanaenda Mombasa sana, wakiwemo wachungaji. Okay, wengine wanaenda Mombasa kwa nia mzuri, lakini wengi wenye wanaenda Mombasa, wengi wanaenda underworld. Unapata hata politicians, unapata hata wanamuziki, celebrities wanaenda huko Mombasa, wanaenda kurenew nguvu zao. Matamasha mingi ya miziki, matamasha mingi ya comedians wanaenda kurenew powers underworld. Wale waigizaji, filmmakers, actors wote wanaenda kule Mombasa, na sio Mombasa peke yake. Kila country iko na coast, iko na what we call what, iko na coast yao. So depending on their, like in Ghana wanaenda Cotonou, kuna pia coast huko. Nigeria kunayo, South Africa iko pia, Dar es Salaam iko, Zanzibar iko. So those are the places ambapo watu wanaenda kurenew powers. So huyu pastor nilijua mambo mengi sana na nilisafiri several countries tukiwa na yeye, na nilijua a lot of things, especially concerning mambo ya kiroho. So kile ambacho kilinishtua sana, nilitaka sana kujua underworld. Nilikuwa interested. Nilitaka sana kuelewa hii underworld kwani ni nini? What is this underworld? So alinieleza juu juu, akaniambia underworld ni dunia ambayo iko chini ya bahari, na ni dunia kabisa. It is even more beautiful than hii tuko. Ni dunia ambayo hiyo dunia, yani ukiwa kwa hiyo dunia, iko na nuru, haina jua but iko na nuru ya aina fulani ambapo unaweza iko dome shaped. Na alinionyesha picha, so najaribu tu kueleza vile kunafanana dome shaped, na huko kwa hiyo dunia kuna watu, kuna viwanda, factories, kuna vitu zinaendelea kule, kuna Bible colleges ziko kule. Naposema Bible colleges, ninaongea kuhusu a Bible college ambayo kuna makanisa ingine unapatanga wanafundisha mafundisho ya kupotosha, sio mafundisho ya Biblia. Wanasoma tu Biblia kabisa ndio, but wako na mafundisho ya kupotosha. Na kanisa moja niliwahi enda iko pande ya Hurlingham, ambayo unaona sitaki kutaja jina, but wanafundisha habari za Eti mambo ya grace. Sometimes hii mafundisho ya neema, the grace, imepotosha watu. Ndio maana Paulo alisema, should we continue sinning because we are saved by grace? So unapata ya kwamba kuna Bible school kama hizo ambazo ziko na mafundisho ambayo ni mengi, nitakuja kueleza Mungu akinipatia nafasi ingine nikuje pia hapa nitaeleza aina hizo mafundisho. Lakini kitu cha kushangaza huko underworld, aliniambia kuna watu wako huko, kuna hata watu walikufa hapa duniani kabisa, walikufa but hawakukufa ile ya ukweli. They were transferred kwenda underworld. Na hapa duniani tunaona eti walikufa, but hawa watu wamekuwa transferred, wanaishi kule underworld, na wakati wao wa kukufa itakapofika sasa watakufa ile kifo ya ukweli. But hapa duniani hawa watu walikufa kifo yenye ni fake, it was a fake death. Unapata unaenda like kuna story kuhusu Kisii nitakuja kueleza wakati mwingine, ambapo unapata makaburi wakati watu wamezikana huko Kisii, wachawi wanakuja usiku wa manane, wanakuja wanatoa mwili, na si ati wanachimba na jembe. Kuna vile wanatumia powers kukuja wakati mtu amekufa, then akishakufa wanakuja pale kwa mazishi, wakati wameshachimba kaburi wanaweka madawa chini ya hiyo kaburi, then wakati huo mtu amezikwa, hawa wachawi wanakuja usiku wa manane like saa 6 saa 7, wanakuja na powers zingine, wanavuruta hiyo sanduku kutoka kule chini, wanaweka kwa mnyama huyu fisi. Fisi anatupiwa ma powers za shetani, anakuwa empowered, anakuwa mnene kama ng'ombe, anabeba hiyo sanduku ya maiti, anabeba na wachawi wanaenda mpaka kwa mto. Wakifika kwa mto kule, wanaosha hiyo maiti, wanakatakata hiyo maiti vizuri, hizo pieces za mtu, alafu hata wanapika ugali pale kwa mto, wanakula kwanza and then wanagawana hizi nyama. Hii inafanyika kule Kisii, ambapo ukienda Kisii utapata makaburi imeingia ndani. Makaburi si kama hii ya kawaida, imeingia ndani kwa sababu already walishatoa hiyo mtu, wameshakula. Sasa hiyo mchanga inarudi chini, mtu huyo alishatolewa, hayuko. So unapata ya kwamba vitu kama hizo nikaanza kujua ya kwamba underworld kuna like Kisii, mostly what is happening in Kisii, people don't die, watu hawakufangi kifo ile ya ukweli, kifo ile wanakufa ni ile fake. Hao watu wamekuwa transferred, wamepelekwa underworld. That's why naambia watu ombeni sana, hizi ni nyakati za mwisho. Ombeni sana, mkae katika maombi na kufunga, kwa sababu shetani anafanya kazi yake haraka sana, maana shetani anajua kwamba wakati wake umekwisha na Yesu Kristo ako karibu kurudi. So hii story ya underworld, nilitaka sana kuenda underworld, na tulipoongea na huyu mchungaji alinieleza vile unaweza kwenda underworld, akanieleza what you are supposed to do ili uweze kwenda underworld. Lazima ukuwe na mayai, na hiyo mayai lazima uibebe. Kuna vile unabeba hiyo mayai kupitia kwa intestine za ng'ombe, alafu unaweka kwa briefcase, unaweka perfume ili isinuke, then unasafiri kwenda sasa kule Mombasa. Ukienda Mombasa sasa unaenda unachukua hiyo mayai, unaitoa kwa hiyo intestine and then unaenda kwa bahari, na ikuwe usiku sana. Alafu kuna occultic books ambazo una recite hizo vitabu ziko kwa occult, una recite hizo vitabu sana. Maneno ambayo imeandikwa pale ni kama maombi, so you recite so much mpaka unakuwa like possessed. Alafu ukikuwa possessed unatupa hiyo mayai. The moment umetupa hiyo mayai unalala hapo kwa mto, so hizi waves za maji zinakuja kama zinakupeleka ndani ya mto, zinakuja kama zinakubeba. Ukiingia, ukishaingia huko ndani sasa umeingia kwa dunia ingine, uko kwa dunia ingine altogether. Huko utapata watu wako huko, utapata factories, utapata magari zile hujawahi ona, utapata barabara zile hujawahi shuhudia hapa duniani, utapata vitu vya kila aina, products za kila aina zile ambazo tunajua hapa. Kuna products zingine zinatoka kule underworld zinakuja kwa dunia ambapo watu wanazitumia hizo product, but ni za shetani. Nguo za kila aina, za kila fashion zinakuwa produced kule. So unapata hizo nguo zinapokuja, unapata kuna nguo ukienda kununua Utapata sio hiyo nguo ambayo imetoka duniani, ni nguo ambayo imetoka kuzimu. So wanakumark na hizo nguo, hizo vitu mingi ambazo tunaweza kuongea juu yake. So mimi nilitaka sana kwenda kuingia huko. So tukapanga na huyo pastor alikuwa anajiita askofu, tukapanga na yeye vizuri na wengine pia kama wanne, tukapangana kwenda kule underworld. Na tukatoka Egerton tukakuja mimi thank God nilikuwa na drive gari yangu, tukakuja mpaka tukafika Mombasa. Tulipofika Mombasa tukaenda kwa hoteli kubwa sana, so tukaanza kuzungumza habari za kwenda underworld, na huyo mchungaji alikuwa anatuelekeza sasa mambo ya underworld. So kitu ambacho kiliniokoa pale, alisema hivi, alisema mujue hivi, tunatoka saa 7 za usiku kwenda kutembea underworld, na akatueleza vile nimewaeleza. Unachukua mayai unaiongeresha na hiyo occultic book, unatupa hiyo engine, unalala chini kwa beach, kando ya beach. Sasa maji itakuwa inakuja ikikupeleka ndani, but hautazama, you will not die. Hiyo maji itakupeleka kabisa, itakuingiza huko ndani, mwili yako, this body uingie huko ndani, but hautazama. Alafu ukimaliza kutoka kule underworld, hiyo maji inakurudisha tena kwa the shore, kwa beach. Alafu ukitoka, ukiamka, hauna maji kwa mwili wako, you are dry as dry as you were. Sasa unarudi tena na itafanyika kabla asubuhi ijefika, ukuwa umesharudi.
Na hiyo process ita take how long?
Ina take unajua kuna time ya underworld na kuna time ya dunia. Time ya dunia itakuwa ni kama 30 minutes. That is kama mmeingia saa 7 utakaa mpaka saa 7 na nusu. But time ya underworld utakaa kama mwenye umekaa huko 7 years. That is the time ya underworld. Such that ukirudi utakuwa umeona umekaa miaka mingi kule underworld, lakini sasa hapa kwa dunia watakuambia ni 30 minutes. So it is like that. Sasa unarudi sasa, ukirudi sasa uko na a lot of power, na mkienda kwa underworld kuna temple ya shetani huko, ndio watu wanaona marine spirits huko, ndio watu wanaonana na huyu mtu anaitwa the Queen of the Coast. Unajua, ukisoma Bible Ephesians chapter 4 verse chapter 6 inaongea kuhusu principalities and powers of the air. Now hapa duniani tuko na the principalities and powers of air in heavenly places, ambapo ndio shetani anatawala. Hata Bible inasema shetani ndio mungu wa hii dunia, lakini in the sea, kwa baharini kuna the Queen of the Coast, yeye ndio malikia wa bahari. Sasa watu wengi huwa wanaenda kuona huyu Queen of the Coast, na ni mwanamke mrembo sana. Wacha vile tunaambiwanga shetani ako na mkia, sijui ako na nini, ako na pembe. Ni mwanamke mrembo sana. Alafu kuna watu wako kule underworld, sio wanadamu wa kawaida, na wanakuja duniani mostly. So wakikuja duniani unapata kama ni mwanaume he is very handsome, extremely handsome. Kama ni msichana ako extremely handsome. So unapata hao sio watu wa kawaida, they have just come kupokea information kutoka kwa dunia warudi kwa underworld, ama wamekuja kuleta hizo bidhaa, hizo vitu zenye zinatengenezwa kule underworld, wamekuja kuzileta sasa kwa factory za dunia. Kuna factory zingine ambazo ni za kishetani hapa hata hapa Kenya mingi sana. So unapata wakati alitueleza, akaanza kutueleza, okay, wakati utaenda mtafanya hivyo, tukawa na hiyo occultic book, I used to have it, then utaongea maneno ya hiyo occultic book. Kuna so many occultic books, lakini haziuzwi kwa bookshop, huwezi kuzipata kwa bookshop. So unaongea ukitaka kuzipata mpaka ukuwe member, you have to be one of the members ndio upate hizi occultic book.
Zinapatikana wapi?
So unaongea maneno then unatupa hiyo mayai saa 7 za usiku, then unalala pale kwa bahari, then you disappear, unaenda sasa unaingia huko kwa underworld na unapata kuna mabarabara, kuna gari, kuna nini, kuna ndege, kuna dunia tu kabisa kivyake.
And wakati sasa umeshaingia huko, utaenda kwa hiyo temple. Of course utakutana na the queen of the coast, and then yeye ndiye anapeana powers. So unaweza pewa pete, unaweza pewa magic wand, utapewa tu kitu ambacho ukirudi duniani utakitumia kama power. Kama vile Mungu aliambia Musa, hii fimbo ninakupatia, itupe chini. Musa akatupa fimbo chini, ikageuka ikakuwa nyoka. Mungu akamwambia shika tena, aenda na hiyo fimbo. Hii fimbo utaenda kufanya miracles. So shetani anakopi hizo vitu. So once you go underworld, pia unapewa kitu kama fimbo. Nasikia kuna makanisa mengine mtu ako na fimbo ya Musa, mtu ako sijui na magic wand, vitu kama hizo ziko tunaziona. So wakati akatuambia tukienda, alafu ufike kwa hiyo temple, alafu huyo malkia akupende, hautarudi. Sasa hiyo ndio iliniogopesha. Hiyo sasa ndio niliogopa kabisa, eti nitaenda na nikose kurudi. Nikaona hiyo haitawezekana. However good that place is, siwezi, sitakubali kwenda na nikose kurudi.
Ni kukua atakuwa ama?
Utabaki huko. Sasa ukibaki huko, so mwili yako sijui itafanyiwa nini. Of course mwili yako itaonekana. Huko kwa bahari kuna mili za watu ziko tu huko mingi sana zenye hazijulikani. Kuna tu watu walipotea na hawakujulikana walienda wapi, wengi sana. Kuna hiyo historia tunapatanga. So utaenda tu kwe huko chini ya bahari vile, kuna tu vile shetani anaweza fanya na hiyo mwili yako, whatever atafanya, utasaulika tu hivyo hapa duniani. So nasikianga mtu fulani alienda na alipoenda hajawahi rudi, miaka imepita. Ni watu kama hao wanakuanga wameshaenda na wamekuwa transferred underworld, so wanaishi huko mpaka sasa wakati yao ya kukufa itakapofika, they now die. Sasa ndio wakutane na Mungu, waende hell sasa. Yeah. Na unakisoma hata kitabu cha Revelation kinasema ya kwamba the sea will give its dead. Kuna andiko liko kwa Bible ya kwamba there are dead people in the sea, ya kwamba siku za mwisho the sea, wakati wa judgment, it will give its dead, itatoa, itatapika wafu wake wenye wako huko ndani. So hiyo ni underworld ambayo hiyo Bible inaongea juu yake katika Revelation. So mimi nilikuja nikachukua, nikamwambia huyo pastor acha niende kidogo mahali nirudi. So I took my car na nikaweza kutafuta mahali nikalala na nikatoka asubuhi yake, si kuenda underworld, but they went na around, walienda na wakarudi and they are there, wanafanya miujiza, wako na nguvu na wako na makanisa, wako na pesa, wako na magari, wako na vitu kubwa kubwa kwa hii dunia and they are doing wonders, but the powers that they are using imetoka underworld, sio nguvu za Mungu. So mimi sikuweza kufika underworld because niliogopa if I go there I might not come back. Na lakini niko na ushuhuda ya kwamba kuna watu wanaenda underworld, kuna wachungaji wanaenda underworld. Especially wachungaji wale wako kule Mombasani, wengi ni wachungaji wanaenda underworld kupata nguvu mpya. Unapata mchungaji anasema "Acha tunaenda, ninaenda kuomba," anachukua gari lake usiku wa manane, anasema anaenda kuomba sana sana kule kwa coast, kule Kilindini, kule Malindi, ati kuna mahali pa kuombea, anaenda usiku kuomba. They are going to visit underworld, na ni kwa sababu wao wako na hizo powers, wanaweza enda na warudi. So sisi wenye tunaenda kuanza ndio ingekuwa ngumu kurudi, sababu shetani akikuangalia akupende huyo malkia, then anakufungia huwezi kurudi na utabaki huko milele na milele. Kama ningeenda possibly singerudi na labda singekuwa nasema hii maneno, but hii ni vitu iko inafanyika na watazamaji wanafaa kujua na wanafaa kujichunga na makanisa mengine. Kuna makanisa ambayo huenda underworld na wanapata powers na wanakuja nazo sana sana. Makanisa ziko na South Africa. Wengi ni wale wanaenda underworld, Zambia, nimekuwa huko hizo sehemu nataja, wachungaji wengi wanaenda underworld, then wakienda underworld anarudi Na anakuwa na supernatural power. Na unasikia sana sana wanajiita prophets, prophets na majina kubwa kubwa.
Mm.
Yeah, ulikuwa unataka kuuliza swali?
Nilikuwa niko na swali. Wakati ulipotoka hawakukufuata ama maybe kutoka hapa hawakukufuata tena kwa sababu wamekwambia siri yao?
Wakati nilitoka walijaribu kunifuata, but thank God huyo mchungaji saizi ni marehemu, hayuko.
Mhm. Mhm.
Unajua disadvantage ya kufuatana na shetani ni kwamba hutaishi miaka mingi ile Mungu alikupangia.
Mm. Yeah. Mm.
Juu Mungu alituumba tuishi miaka mingi hapa duniani, lakini shetani hakuamini. So once unaanza kumtumikia shetani, shetani huwa hakuamini, anajua unaweza toka siku moja, so anakupangia miaka ile utaishi.
Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Na most of the Illuminati people wenye wako Freemason unapatanga hawapitishangi miaka 3, na ukiona mtu amepitisha miaka 10 basi anakuanga ameingia ndani.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na wale wanaishi miaka mingi Freemasonry ni wale wameshapewa microchip, sababu wakati wamepewa microchip hawawezi toka tena.
Mm. Mm.
Mtu yeyote asikuambia alikuwa Freemason na akatoka, it's not possible because wanadungwa microchip.
Mhm. Mhm.
Inakuwa implanted katika mili yao, na wakati wana implant microchip kwa mwili wako, then that is the end of you.
Mm.
Kama vile Bible inasema yule atakayepokea alama ya mnyama huyo Mungu atamhukumu na hatarudi nyuma tena na hataokoka, hatatubu, sababu ameshapokea alama ya mnyama.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa unaona Illuminati, wakati unajoin Illuminati lazima ukae 3 years, na unapokaa 3 years Illuminati unafundishwa.
Mm. Aha.
Illuminati is part of, it is education part of Freemason education part, ambapo mnafundishwa mambo za kuongea na language, ishara. Kwa Illuminati people talk using signs, hawaongei kama vile si tunaongea hivi, wanatumia signs kuabudu shetani, sio vile si tunaabudu Mungu tukitumia midomo na mikono, wao wanatumia signs.
Mm.
So ukiwa kule for 3 years utakuwa unafundishwa hizo signs maana yake, na utakuwa unasoma occultic books na unalipa.
Mm.
Illuminati unalipa. So maana ya Illuminati ni kwamba you be eliminated, you be enlightened.
Mm.
Sasa unalipa tu pesa kama vile watu wanalipa shule. Then ukishamaliza 3 years, sasa unataka ku qualify, sasa unaingia Freemason, unakuwa initiated.
Mhm. Mhm.
So once umekuwa initiated Freemasonry, unapewa microchip implant ndio waweze kumonitor maisha yako, mahali penye umeenda, unafanya nini.
Mm. Mm. Mhm.
So ukishakuwa implanted na microchip, that is the end of you.
Mm.
Huwezi toka huko sasa tena. Unaweza toka ukiwa Illuminati, but hauwezi toka ukiwa Freemason.
Mm. Mm.
Impossible.
Hata ukifanyiwa deliverance.
Hakuna deliverance unaweza fanyia mtu ambaye ameshaingia Freemason na amekuwa implanted na microchip.
Mm. Mm.
Iko kwa Revelation. Bible inasema wale watakayepokea alama ya mnyama.
Mm.
Alama ya mnyama ndio hiyo tunaongea.
Mm.
Alama ya mnyama watu wako nayo ni Freemason.
Mm.
Wao ndio wako na hiyo alama. Na Freemason wanaamini ya kwamba itakuja fika mahali watatawala dunia.
Mhm.
They are going to rule the world, the whole world. Na watatawala dunia kwa njia gani? Kupitia kwa hiyo microchip. Sababu sasa ndio hapo Bible inasema yeyote atakayepokea hiyo alama ndiye atanunua na ndiye atauza.
Mm.
Yeyote mwenye hatapokea hawezi nunua chochote na hawezi uza chochote.
Mm. Mm.
Sababu sasa mambo ya economy itakuwa imeletwa, imekuwa streamlined kwa microchip.
Mhm.
And that's why tunaambia watazamaji tuombe sana, Yesu ako karibu kurudi, so that tuweze kuhesabiwa, kunyakuliwa siku ambayo Yesu atarudi, unyakuliwe utoke katika mambo ambayo inakuja kwa dunia.
Mm. Mm.
Mambo ambayo inakuja kwa hii dunia hautastahimili. Saa hizi ndio ninakuongelesha, popote unanisikiliza, utayarishe moyo wako, utengeneze maisha yako, kwa sababu tunaenda katika nyakati hatari.
Mm.
Bible imeshasema tayari ya kwamba nyakati ambazo tunaenda kuishi itakuwa ni nyakati za hatari, na sio mbali sana na 2030.
Mm.
2030 vitu mingi inaenda kuanza kufanyika ambazo zinaenda kwa line kutayarisha mpinga Kristo kuja ku take over.
Mm.
Na ndio utapata vitu kama hizo, nasikia nakwambia hatujui. Hizo ni siri ambazo ninakufungulia leo, siri ambazo hazitakani zisemwe, na Mungu amenipea neema niweze kusema hizo siri.
Mm.
Vitu mingi tunaona kwa internet ati sijui mtu anasema alikuwa Freemason na ati ametoka amekombolewa.
Mhm.
Huyo ni porojo. Hakuna mtu utaingia Freemason ati na utoke. It's not possible.
Mm. Mm.
Kama ni Illuminati utatoka, Sababu Illuminati ni kama tu shule, you can drop out of school na hata hawezi kuwa na shughuli na wewe. Ukishatoka hata they have no
Hawezi ona kama utaenda
hawana shughuli na, lakini ukishaingia Freemason, saa ile unataka kutoka, they have to kill you. You have to die because they don't want their secrets to go out. Na hizo siri, wakati umeenda Freemason, unakuwa initiated, kuna kitu kinaitwa unaanguka. Kuna vile wanakunoka hapa kwa forehead, unaanguka, alafu unakuwa na kitu kinaitwa astral projection. Ukienda astral projection, ndio sasa vitu yenye utaona huko kwenye umeenda, saa ile umeamka, hizo ndio vitu hufai kusema. So kuna vitu zenye unaona, kuna vitu zenye utakuja upewe instructions ukuja kufanya hizo vitu hapa duniani. So hizo ndio siri ambazo unasikianga wanasema hazitakikani kutoka nje, sababu Freemason itself is be free to do what you want, kuwa huru. Unataka kuua mtu, ua. Unataka kulala na ng'ombe, lala. Unataka kufanya nini? Yani wanasemanga do what makes you happy. Hiyo story ya do what makes you happy, hiyo ni msemo ya shetani, sio ya Mungu. Because God does not tell us ati tufanye kile kinatufanya tukue happy. God is telling us tufanye mapenzi yake. Yeah, that is what the Bible says. But if Freemason watakwambia fanya kile kinakufanya ufurahie maisha, which is not godly.
Turudi pale wakati mlipoachana yule pastor. Alafu kutoka hapo kulienda aje?
So nilipoachana na yeye sasa nilikuja, of course nikakuja nikajiunga pia na kanisa ingine iko Westlands, ambapo sasa ndio hiyo sasa ndio nilikuwa naanza kuelezwa kuhusu mambo ya Freemason na Illuminati, ambayo nimewaeleza in summary form. Nikatoka huko tena nikakuja nikajiunga na another church again. The last church ambayo nilijiunga nayo sasa, hiyo nayo ilikuwa na mambo ya ushoga. Na hiyo ni kanisa ambayo sana sana headquarters yake iko US. So na ni watu wanakushika vizuri, wanakuambia kuja, tutakusaidia. Like mi walinidanganya, kaniambia hebu kuja, tutakusaidia tufanye kazi ya Mungu. Unajua wanakuambia kuja mfanye kazi ya Mungu. So wewe unaona ni kazi ya Mungu mnaenda kufanya, but ukianza kuchunguza chunguza na kukaa very close na wao, unapata hapana, sio kazi ya Mungu tena. So unapata wao nao walikuwa na mambo ya ushoga, mambo ya gayism. Unaona, ndio juu wana support. Unajua kama gay ndio wanakupatia pesa, you have to do what they want. Lazima officiate marriage za jinsia moja, lazima usupport hiyo mambo ya alphabet wa system, lazima usupport. So unaona sasa nilipokuja nika realize na nikaona hata viongozi wenye wanatuongoza ni watu tu walevi, wanakunywa pombe, hata wanasema tu mambo ya Mungu, but ukichunguza unapata hakuna Mungu, yani there is no God. Yani vitu yenye wanafanya ni mambo tu na pesa na kuna kujisifu vile wako na mali na kujisifu vile wanasaidia watu na kuchinja chinja makondoo, kualika watu mnakula nini. Mimi nikaota ndoto ya kwamba you are in a wrong place. Na nikaota tuko na wao kanisani hapo, nilikuwa pastor, used to be a pastor there. Na nikaona mimi niko kwa kanisa ninahubiri na washirika wote wako uchi, hakuna mwenye ako na nguo. So God spoke to me, kaniambia, nikauliza Mungu, what is the meaning of this? Kwa nini naona kanisa ndio hii washirika wako na uchi everywhere, mimi peke yangu ndio niko na nguo, but washirika wote wanaimba wakidance na wako uchi? Mungu akaniambia this is a bad church. Hii ni kanisa ya mapepo. Run for your life. So ndio nikatoka. Nilipotoka hiyo kanisa,
Kabla hujatoka, So venye uliingia ni kupata wewe ulipata wanafanya hizo vitu ama walikuambia wakikualika?
Naam. Mimi niliingia, lakini ya niliingia nikakuwa na wao. Unajua miaka 2 sio kidogo. Juu within 2 years niliweza kunote kama hiyo, mnaenda mnakula kondoo, yani mkienda kukula kondoo, mbuzi, eti sasa ilikuwa ni mambo ya Mungu, but itaishia wanaweka manyimbo mpaka za secular, inaishia mpaka unasikia sasa wanaanza kukunywa pombe, Yet they are Christians, yet ati wameokoka na wamesoma Bible, wanaongea tu vizuri, unasikia wanahubiri neno la Mungu, unasikia wanasoma Bible, but unapata sasa kuna vitu unaangalia pale, wamama wanalewa, unaangalia unaanza kuona, ah, kweli kweli kabisa hapa kuna Mungu kweli. So mimi nikachunguza hiyo maneno na nikaota hiyo ndoto. So nilipoota hiyo ndoto, of course waliponichukua walinieleza, kaniambia kuna one of them alikuja akasema, mambo ya gay si mbaya, let us support people to do what they like. Na hapo ndio nilikuwa nimeshajua already, ukisikia mtu anasema it is good ufanye kile kinakufurahisha, ninajua ni mtu wa aina gani anaongea hivyo. So nilikuwa nimeshajua, niko na experience. So ndio nikakuja nikaambia hapana. Wakaanza, wakati waliona sasa sifati maneno yao, they started, wakaanza kuniinukia tu. Kuna wakati nilikuwa nimetoka kwa hospitali na familia yangu, na bibi yangu na watoto wangu na drive. So nikiwa nimekuja nimedrive hiyo wakati hiyo gari ilikuwa yao. So nikiwa na drive, nikikuja nikitoka kwa hospitali, I was at a speed of 100. Na saa ile nimeenda at a speed of 100, lori ilikuja from the opposite direction, badala isimame, ilikuja kama imetulenga. So nilikanyaga brake na gari ikasway na ikarudi ikaenda kando ya barabara, na hiyo lori ikapita at a very high speed. Ndio Mungu akaniambia, nilikuonyesha wakati uliota unahubiria watu wako na hawana nguo, nikakwambia utoke, hukusikia. Sasa ndio hii the second sign, the third one, unaenda kukufa. So that is when I left the church. Nikawaita, nikaambia mimi, I am handing over church yenu. So wakaninyang'anya gari, wakaninyang'anya nyumba. Walikuwa wamenipea nyumba mzuri, nilikuwa nakaa kwa nyumba ya bedroom mbili nzuri sana, walikuwa wanalipa. Wakaniambia hawatalipa, nitafute hiyo nyumba ingine nitoke hapo. So wakaacha kunilipia nyumba. Mtoto yangu alikuwa amepelekwa kwa shule nzuri. I used to pay around 40,000 and above. Mtoto yangu ikawa sasa hawezi lipiwa fees. Walikuwa wamechukua certificate zangu za church yangu sasa. Walikuwa wamenidanganya, hii certificate tumechukua, tutakusaidia ukuje US. Kumbe ilikuwa ni uongo. So wakachukua, wakakuwa wamechukua hizo certificate. Sasa mimi nikarudi nyuma. Nikarudi nyuma, mtoto yangu ikabidi nimtoe hiyo shule, ikabidi nitoke kwa hiyo nyumba, nikatafuta nyumba ingine kidogo. So nikarudi tu kuanza afresh na nikatoa mtoto nikampeleka public school na nikarudi fresh, nang'ang'ana na maisha. I'm struggling, but I rather have peace. Jim Reeves aliimba akasema ya kwamba I rather have Jesus than have everything that Satan is offering. So mimi kitu kile kinanifurahisha ni kwamba niko na amani, licha ya kwamba sina chochote saa hizi, sina hata gari, sina hata kanisa kubwa na sikai kwa nyumba mzuri vile, but I thank God, at least niko na amani, at least ninafurahia kukuwa na Kristo na kufanya the right thing. Ati unaweza kuhubiria watu Bible vizuri, waambie watu tayarisheni maisha yenu kwa ajili ya Yesu Kristo anarudi, uhubiria watu tubuni tafadhali, tutayarishe mioyo yetu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo, na kuhubiri bila kumanipulate watu na bila kutumia uchawi na ushirikina. I feel I'm comfortable. I feel I'm happy. I feel I'm just good and I just like God for that. So niliwachana na hiyo makanisa na ni makanisa mingi sana nimekuwa ambazo hata zingine nimekatakata. I have been in so many churches, over 200 churches hapa Kenya. Nimekuwa na makanisa kwa makanisa pia nje ya nchi, like in South Africa, in Namibia, in Botswana, in Zambia tumeenda kwa hiyo makanisa. Mozambique tumeenda kwa makanisa huko. Kwanza Mozambique tulienda kwa one church ambayo This church tulipoenda, it's a pastor mwenye alitualika. Unajua watu wa mashetani wanajuana, they know each other. So alitualika tukaenda kule kuhubiri. So during lunch time tulikuwa tunaenda kwa fellowship, tunaenda tunahubiri. Unajua Mozambique wanaongea Portuguese, hawaongei English, but kuna wachache wanasikia English. So unahubiri kwa English then wanatafsiri ni Portuguese. Sasa nikiwa kule kwa huyo pastor, tukawa tumekaa tu chini, tumeletewa chakula, tumekula. He has a very big house, very big spacious house. So tumemaliza kula chakula, then akatuambia ukisikia unataka kukula kukunywa soft drink, fridge ndio hiyo pale, you are free to go and take whatever you want to drink. So tumekaa pale, then tukasikia wacha tufungue fridge at least tupate soft drink. So kufungua fridge hivi, kuna soft drinks tu mingi hapo wenye unachagua sana sana. So unajua tukiwa kwa hiyo makanisa, you just drink alcohol, it's not bad because it's like they believe alcohol si mbaya to them. But sasa I came to realize a true Christian, you are not supposed to use alcohol because hata Yesu Kristo hakutumia alcohol, ilikuwa divai. Divai is not alcohol and inaitwa the fruit of the vine, and the fruit of the vine is not alcohol. So tukaenda tukachukua hizo drinks and then my friend alikuwa anataka kukula na kitu, mimi nilikuwa tu nimetosheka. But wakati alienda akachukua akafungua fridge, kufungua hivi fridge, there was something that ilikuwa kwa karatasi. Kufungua hivi kutoa hiyo kitu kwa karatasi, nikasikia ameshtuka na amerudisha hiyo kitu na amekosa amani kabisa. Sasa hata hataki kunywa hiyo drink tena. So hata mi nikarudisha yangu, nikarudisha drink yangu na nikamuuliza ni nini. Ameshtuka, amepanic, hataki kuongea. Nikamuuliza ni nini, kwani umeona? So mimi nika take courage, nikaenda nikafungua hiyo fridge. Kufungua fridge hivi, ile kitu alikuwa ameshika, kuishika, he, nikaona ni vidole ya mtoto imefungwa vizuri kwa polythene paper, alafu imewekwa kwa fridge. Even me I was shocked. Na hii nyumba tuko ni ya pastor. It's a bishop, kona kanisa kubwa sana Mozambique. So tulivumilia hapo mpaka siku zetu zikaisha, tukarudi Dar es Salaam. Na tuliporudi Dar es Salaam, that is when nilikuja kugundua ya kwamba most of the pastors, most of them are using powers of darkness in Africa. Sijui Afrika ililaaniwa, sijui kama ni laana ya aina gani ambayo Afrika walilaaniwa. I hear hata US kuna hizi powers of darkness pastors are using, nasikia hivyo, but mimi experience yangu imekuwa Africa and nimekuja nika realize ya kwamba Africans are using black magic. So nilikuja nikachoka na hiyo makanisa. Saizi mahali penye niko nilikaa 8 years bila kwenda church and I used to fast. Mungu aliniambia I should fast 3 days every week. Up to now I still practice that kind of fasting, na nikakuwa delivered na nikakuwa set free. That is why niko hapa, siogopi mtu yeyote, siogopi nani anataka kufanya nini, maana Mungu aliniambia enda useme, nitakulinda. Mwenye atataka kukudhuru ni mimi nitamdhuru kwanza kabla akufikie. So maneno ya Mungu ndio hayo, aliniambia nisiogope chochote na niseme waziwazi, na mwenye anataka kunidhuru Mungu atamdhuru kabla hajanidhuru. So ndio maana niko hapa kueleza hii maneno. Nilienda nikaanza fresh. Tuko watu wachache kwa kanisa letu, hatujajenga, tuko na room kidogo ambayo tunashiriki, tunalipa hiyo room every month 5000. We thank God, although we are struggling, tunang'ang'ana hata kulipa rent, but we thank God, tunaendelea vizuri tukiwa na Mungu katika mioyo yetu, na Mungu amekuwa tu mwaminifu sana ya kutusaidia. Saa ingine inafika kikaribia end month, nasikia mtu anakupigia simu, "Pastor, nimekuwekea kitu pale, lipa rent yako." That is how I live.
Hivyo ndivyo tu mimi naishi, na ninashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikiishi hivyo. Ndio maana nimekuja hapa. Wale wananitazama, kama umeguzwa na story yangu, please, whatever God will touch you, my number itawekwa pale, na Wandua na Nyambura. Whatever Mungu akiguza wewe, umesikia story yangu kwa mtandao, umeniona na Mungu amekuguza. Mimi naishi kwa imani. Details zangu watawapatia pale chini. Unaweza kunitumia chochote kile ambacho utapata kitanisaidia. Na wale wameshanitumia tayari, tangia nikuwe hapa last week wamenitumia. I just say God bless you so much. Nimeona wengi ambao wametoka US, sana sana wenye wako US wamenipigia simu na wakaniuliza, "Pastor, tutakutumia aje kitu?" Nimewapatia namba na kweli wakanitumia, na nimetumia pesa zingine kununua chakula, zingine nimetumia kulipa rent makanisani. I just say God bless you so much. Na Mungu tu awalinde kwenye mliko kwa diaspora huko, Mungu akuwe tu na nyinyi. Mungu awaepushie mitego mingi ya shetani na mipango ya shetani. Mungu awaepushie, na Mungu awapatie siku nyingi za kuishi hapa duniani mkiona mazuri, siku nyingi za kuona mema awazidishie katika jina la Yesu Kristo. So mimi tu nimewa request kwa roho safi, Mungu akiwaguza, namba yangu iko pale chini, na pia nitapeana namba yangu, and I am sure that God is going to touch you to reach out to me. Ukitaka kunipigia simu pia ninafanya deliverance kwa wale watu ambao nimekuwa na deliverance kwa watoto wengi wa university. Like last Sunday nilibatiza wengine hapa kwa hii garden ambao wamekuwa chuo kikuu but wamekuwa wamejiunga na mambo ya Illuminati. Niliwabatiza hapa karibu watoto wa university 10, 10 of them ambao nimewaombea na wamekuwa delivered completely. Thank God hawakuwa wamepewa microchip. Kuna mwenye alikuwa amewekewa tu tattoo, lakini nilimuombea na nikamsaidia kwenda kutoa hiyo tattoo na ilitolewa. Saizi anapata uponyaji kidogo kidogo, hakukuwa amewekewa microchip. So pia ninafanya hivyo, kama uko na mtu mwenye anasumbukana na hii mashetani ama umetupiwa spells, kuna watu wenye ninaombea US wengi ambao wamekaa nyumbani, wananipigia simu Sundays, wananiambia, "Pastor, we are here, pray for us," na wametupiwa spells. Nimesikia ushuhuda wakiniambia they are getting delivered. So whatever the problem you have in US, kama unasumbukana, we ni Mkristo ama umechoka na hii makanisa na unashindwa utaenda wapi, please you can call me, be free to call me, my number ndapeana, and then I will pray for you in Jesus' name, you will be okay. Yes.
Kuna swali ninataka kuuliza, Pastor.
Naam.
Hii church umesema ya magays. Hiyo miaka 2 ushaishuhudia harusi yoyote maybe?
Hiyo miaka 2 nilikuwa nifunganisha harusi ya gay. Na walikuja, hata clip yangu iko kwa one of the channels. Na wakaniambia, walikuja, wakaniongelesha, wakaniambia kuna watu wanataka kuja kufunga harusi. By the way, hii vitu inafanyika Kenya. Watu wanatoka US wa jinsia moja wanakuja kufunganishwa hapa Kenya kwa makanisa hizi tu tunajua, but kwa usiku wa manane, na wanapewa, wanafunganishwa na wanapewa certificate na wanarudi US. So mi nilikuwa nimeambiwa kuna watu watakuja nifunganishe harusi, and mostly inakuanga ni mzungu mwanaume na Mwafrika mwanaume, and mostly Mwafrika mwanaume ni watoto wadogo sana, watoto wetu vijana, Gen Z, au ndio wametekwa na hiyo, wametekwa nyara na hiyo mtego. So nilipoambiwa hivyo na nikataka kujua sana ni akina nani, na nikangoja, na baadaye nikakuja nikaambiwa, nikatumiwa picha kwa WhatsApp eti ni hawa. Kuangalia nikapata ni wanaume wawili, na nikaambiwa watakuja, na nikakuwa nimeahidiwa pesa, good money, 2 million Kenya shillings, but nikakataa, nikasema wacha hiyo pesa ikae, wacha nisimame na neno la Mungu, wacha nifuate ukweli vile Mungu anataka. So nilipokataa, hiyo ndio baadhi ya vitu ilifanya nichokorwe na niondolewe kwa hiyo kanisa hivyo. So Sijawahi shuhudia kwa sababu hiyo kanisa haijakaa, nafikiri kama imekaa sana saa hizi ni miaka 2 inaelekea na nusu, ndio hiyo kanisa tangu ianze. So sijui kama itafanyika, labda sasa imefanyika wakati nimetoka, sababu since nitoke hiyo kanisa I don't know what is happening with them. I left them like that, na mimi nikakuja kuendelea na maisha yangu.
Niulize, walikuwa wanakuambia uende ufunganishe hiyo harusi kwa kanisa ama ni kwa
We? Kwa garden.
Utafunganisha kwa kanisa. Utafunganisha kwa kanisa. Kwa garden hakuna garden unless kama ni garden za Mombasa zile zinakubali hiyo maneno ambazo siwezi kuzitaja. But hii ilikuwa nifunganishe kwa kanisa na ilikuwa nifunganishe usiku wa manane na niwapee certificate hivyo. These things are happening in Kenya. Ni vile tu watu hawajui. Gay marriages is underway, inafanyika hapa Kenya, inaendelea, sio siri, inafanyika.
Na hiyo kanisa unaweza pata huyu ni bibi ya fulani na bwana wake wako kwa hiyo kanisa.
Yes. Yes, especially wazungu wakikuja, like tulikuwa na mkutano ambapo wazungu walikuja wengi, na nikaanza kuona hizo fishy fishy characters. Naona mwanaume ameshika mwanaume mwenzake tu anatembea, wakitembea wakitembea, wameshikana mkono. So hiyo nilishuhudia na ni wa hiyo branch ya hiyo kanisa. Yeah.
Na hao watu wengine nomo sasa, kama wewe na bibi yako, sasa bibi mwanamke, kuna wenye wanasoma hiyo kanisa wako hivyo.
Sasa unajua wengi wetu wenye tulikuwa kwa hii kanisa ni sisi ni Wakenya. Sisi hatujui hiyo maneno. But sasa unajua saa hizi inakuwa introduced. Unasikia hizi kanisa zinasapotiwa kutoka US na watu wanatuma pesa. Unapata pastor alianza kanisa jana, within 3 months amejenga kanisa kubwa, ako na gari kubwa, ako na nyumba kubwa. Mostly utapata ni gay, wana support gay, although sasa ni kanisa but they support. So utapata hata akihubiri hawezi taja mambo ya gay, na wewe ukitaja mambo ya gay unaanza kuona wanaanza kukukasirikia, sababu you have to support, yeah, because gay is also satanism. Is satanism. Na hata kuna gay, najua watu wa Kenya hawajawahi elewa. Kuna gay yenye tu like now mimi niko na bibi yangu, tumeoana, mimi ni I'm a man and my wife is a female and yet we are gay. People don't understand kuna gay wa aina hiyo pia. You don't sleep with your wife in a normal way. So there is that kind of gay you need to understand also. And it is in the churches, iko katika makanisa. Yeah.
Sasa hiyo inakuwa ni sacrifices
Ndio unaona ukienda kwa hospitali utapata kuna wanawake walishindwa kuzaa watoto in normal way, wanaenda kufanyiwa upasuaji.
Sasa. Ala.
So wengi wengi wao wanawake wanafanyiwa hivyo.
Lakini mimba wanapata.
Mimba atapata, alafu hawezi zaa in a normal way because now sasa hiyo njia ya kawaida itumikangi sana. Hiyo njia ingine ndio inatumika, so kuzaa inakuwa shida. So unaweza
So, pia kufanyika hivyo kwa marriage hiyo ni gay.
Ni gay. So it is like that. Gay iko mingi, iko hiyo aina, people need to understand that. So unaweza pata mtu ni pastor na ako na bibi yake but they are gay. Especially kuna kanisa zenye watu hawazai watoto.
Kanisa.
Ziko hata hapa Kenya iko. Iko hiyo kanisa yenye mwanaume unaenda unatolewa hiyo mshipa.
Na sasa wasipozaa Ha?
Sasa huwezi zaa mtoto. Hiyo ni church iko Kenya. Ni vile siwezi taja jina, my friends.
Sasa wanaume wako huko wote hawazagi.
Na niliwahi kuwa hiyo kanisa. Nitawatajia jina after this.
Sasa
Sasa wewe ukiingia huko mtu mgeni wataitoa.
na wewe uko na watoto.
Ah, sasa ukitaka kuwa pastor, you want to be a pastor, sasa utaenda utolewe hiyo mbegu, alafu sasa unakuwa pastor. Huwezi kuwa pastor in that church ukiwa normal. Hawaamini katika kuzaa watoto.
Na nijue nini sasa?
It is kind of it is a, yes, it is kind of initiation.
Utakuwaje unahubiria watu wako na watoto na wewe usikuwe na
It is kind of initiation that these people go through. Yetu mkubwa yao ako na watoto.
The bishop himself is a billionaire. Yako na watoto wawili na ako na kanisa kubwa sana, siwezi taja ni wapi. But sasa wewe ukijiunga na hiyo church, huwezi zaa mtoto, unatolewa mbegu hivyo.
Kai.
Kama hutaki kutolewa mbegu, unatumia simu tu. So you are gay. Hizi ndio vitu zinafanyika na ziko hapa kwetu Kenya, si ati ni vitu ninaongea ziko US. Ni hapa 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 kwetu Kenya, na watu wanafaa kujua hiyo vitu.
Na sasa we kama ulikuwa sasa utakuwa gay now you are already married.
Sasa you have to make a decision because si ati unafosiwa. Hiyo ni kama conditions umepewa.
That is as long as unataka kukua church.
A condition ya kwamba unataka Kukua, kufanikiwa, unataka mambo yake yaende mzuri. Kuna hata ndoa zingine, kuna watu wananipigia simu wengi, wananiambia, "Pastor, mume wangu anatakanga kukuwa na mimi na huko nyuma." Hiyo ni nini? It is like that. He is in occultism. He is in occultism, na sasa anaambiwa afanye hivyo, ndiye afanye nini? Ndiye apate pesa, ndiye asaidiwe, ndiye asapotiwe. Na mwingine anataka kukuwa na wewe, apige picha atume. Kuna watu wanapiga picha na ni bibi na bwana. Kuna wengine hata najua bibi na bwana wanapiga picha na wanatumia wazungu na wanatumiwa pesa, wanakaa vizuri, wanalipiwa nyumba, watoto wanasoma vizuri, wanaishi maisha mzuri, hawatoki nje kwenda kufanya kazi. Kazi yao ni kuchukua kamera, kuji videotape na wanatumia watu ng'ambo na wanatumiwa pesa. Hiyo inafanyika pia hapa Kenya.
Na sasa si hapo bibi ndiye ako kwa shida juu ya health issues.
Sasa bibi Lazima atakubali sababu sasa anataka pesa. So hizi ni vitu zinaendelea in this world.
Pesa imefikisha watu hapo.
Hapo ndipo mahali pesa imefika. Hapo ndipo mahali ndio nawaambia hivi, Yesu ako karibu kurudi. Na saa hizi hii vitu ninaongea hapa Mungu aliniambia talk. I'm not a prophet, but Mungu aliniambia go and talk these things, kwa sababu tuna watu hizi vitu utaongea wataziona in a very short while, wataanza kuziona sasa openly, haitafichika. Mimi saa hizi ninafungua ile Yesu aliniambia in Matthew chapter 10 verse 27, "Whatever you are told in the secret, expose it on the rooftop." Mimi ninatangaza kabisa waziwazi, watu wajue vitu vinafanyika katika maka. Mimi siongei kuhusu watu wenye hawako kanisa, ninaongea kuhusu watu wako kanisani, wenye wako kanisa already, ndio ninaongea juu yao.
Unajua najaribu kuimagine kama watu kanisa yote wanafanya hizo tabia.
Yes, kuna kanisa zenye inafanyika, like now kanisa yenye zimejaa youth lazima zitafanyika. Ni vile tu siwezi taja majina. I don't want to mention names.
Alafu watoke huku nje wa recruit watu wengine.
Kabisa. Kwanza shule, boarding schools, hii vitu inafanyika and then wanajua ni kanisa gani inakubali. Unapata youth wamejaa huko, unashindwa huyu jamaa amepata kibali ya kufikia youth. Hapana, it is gayism, sio kibali.
Hebu nikuulize, kati ya watu wengi nimewahi sikia ama nimewahi jua wako kwa hizo vitu, wanaendaga wakijiua wenyewe, unapata mtu amejinyonga. Inafikaga wapi ama ni kwa nini?
Itafika kujinyonga kwa sababu demonic activities zote lazima zitaishia kwa maisha yako kukatishwa. Hiyo ndio sasa vitu watu wanafaa kujua. Demonic activity yeyote, maisha yako lazima itakatishwa. So utapata kama hiyo kujinyonga ni tu spirit hiyo ambayo tu alikuwa imemuinitiate. So inakuja inamtake away. Yeah. So atajinyonga, watakunywa sumu ama ataamka tu asubuhi na anaua familia yake yote na mambo inaisha hivyo.
'Cause wanakuwaga na a lot of bitterness.
Yeah, kabisa. Sababu shetani anachukua, you know when like if you go to Illuminati, shetani anachukua your soul. Your soul inachukuliwa. Sasa you are not human at all at all. You are no longer a human being. Sasa you can do anything because wewe huna utu. Huna utu hata kabisa. Unafanya unaweza chukua hata kisu na udunge hata.
bibi yako na watoto, na wewe mwenyewe ujidunge na ukufe, ama unachukua hata mtoto yako mdogo una rape. Huna utu hata kidogo, sababu you have sold your soul to the devil. That is the meaning of selling your soul to the devil. Yeah.
Maneno yako ya mwisho, Pastor, tukimalizia.
Maneno yangu ya mwisho tu, watazamaji, kama mmenisikiliza na mmeshanijua mahali natoka na mahali ninaenda, na ndawashauri tu niwaambie hizi ni nyakati za mwisho. Wale mnakaa diaspora, chungeni sana, kaeni katika mapenzi ya Mungu na Mungu atawabariki mtakapokaa katika mapenzi ya Mungu. Mkiwa kule diaspora, msijiunge na hizi makanisa. Kuna zingine hata ni za wazungu tu, but ziko na maneno yao. Saizi hakuna mtu mwenye ajui shetani. So nitawashauri kwa jina la Yesu Kristo, mungoje, mkae katika njia za Mungu na muombe sana. Take your time and fast. Na zile ndoto unaota, don't take them for granted. Chunga sana ndoto zenye unaota, na hizo ndoto Mungu anaweza tumia ndoto kukuona. Na mwisho nitawaomba tu mnisupport. Nataka kujenga kanisa, nataka kuweka mabati. Kuna mahali mtu alinipatia kiwanja lakini sina mabati. Aliniambia, "Pastor, sasa mimi nitakupatia kiwanja but mabati na whatever wewe mwenyewe shughulika." So nitawaomba kama mtanisupport, na Mungu atawabariki na Mungu atawaonekania sana. Nitawaomba tu hiyo. Namba yangu ya simu ni +254 723 770 333, +254 723 770 333. Hiyo namba yangu itawekwa pale chini, mtaweza kuona hiyo namba na Mungu akiwaguza mtaweza kunisupport in Jesus name. Ama unipigie simu, nitakueleza vile utanisupport. Amen.
Yes, mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwakĩiguĩra Pastor Mwaka arĩa makoretwo makiuga no mende kũigua rũgano rwake, mũgakorwo mũkĩiguĩra kuma harĩa kĩambĩrĩria nginya harĩa gĩkinyĩte gwa kahinda gaka. Niĩ ngĩkiumĩra ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi.
Na niĩ kuma Ithamĩro TV ngetwo Nyambura Maktavi.